Cha baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Kyela kikijadili mapato na matumizi kwa robo ya mwaka wa fedha 2019-2020. Mkuu wa wilaya ya Kyela Claudia Kitta akizungumza na madiwani hao anasema yapo malalamiko ya ufujaji wa pesa zinazokusanywa katika kata na vijiji.
Fedha zote zinazokusanywa ni za umma, hata zikiwa 2000 umekusanya kwa mwananchi ni za umma. Na niseme kwamba wale wote wahusika wanaohusika kwenye eneo hili la kushika fedha za umma na wakatumia hizi fedha vibaya, serikali haitawaacha salama, kwa sababu wananchi wanatafuta fedha hizi kwa jasho ili zilete maendeleo katika maeneo yao, wajenge vyumba vya madarasa, wajenge zahanati, wajenge vituo vya afya, wafanye shughuli mbalimbali, alafu mtu mmoja anaziweka mfukoni na anazitumia.
Hanta Mwakifuna ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela, naye anazungumzia ukwepaji wa kodi mpaka wa Tanzania na Malawi.
Lakini wafanyabiashara hao sio kweli kwamba wao tu wanataka kuikwepa serikali yote. Wako watumishi wachache ambao sio waaminifu au sio waadilifu, wanashirikiana na wafanyabiashara hao kutorosha au kukwepa ushuru. Ushahidi ulijitokeza kwenye kizuia cha boda, magari yanaenda nje ya nchi ya Tanzania.
Awali akisoma mikakati ya ukusanyaji mapato kwa mwaka huu, afisa mipango wa halmashauri ya Kyela Francis Mwaipopo anasema
Idara ya ardhi hii imetengewa jumla ya milioni 4,997,687.5.
Baadhi ya madiwani wanazungumzia miradi inayolengwa kukamilishwa.
Leo tumepitisha bajeti. Bajeti yetu iko vizuri kwa sababu imekizi, imegusa nyanja zote, imegusa elimu, imegusa afya, imegusa vikundi vyetu vya wanawake, vijana na walemavu.
Katika halmashauri ya wilaya ya Kyela tunakadiria kukusanya na kutumia hela zaidi ya shilingi bilioni 32, lakini mapato ya ndani ni kama bilioni 3 na kitu, ambapo kwenye shughuli za maendeleo tunategemea kutumia asilimia 40.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.